Karibu mpenzi msikilizaji katika mfululizo wa riwaya hii ya kusisimua, Abela Ndiye Muuaji, na hii ni sehemu ya pili. Wakaanza kutishia kunipa laana ya familia. Nikacheka sana. Ndio hao walisema kwamba nilizaliwa na laana, leo tena wanataka kunipa wao kwamba ile imeshaondoka. Wanadamu ni watu wenye tamaa sana, ila mimi niliwakataa kabisa kwamba siwajui, na hata ukoo wenyewe nilienda kubadilisha jina serikalini. Kupata kwangu pesa kwa mara ya kwanza nilifurahia isivyo kawaida, ila baada ya muda fulani kupita nikajigundua kwamba nimekuwa mpweke sana, nahitaji kupata msaidizi wangu. Hapo ndipo nilifanya kosa la kuingiza mapenzi kwanza kabla ya kupata elimu ya fedha na hisia namna za kudhibiti. Maana nilihisi kwa sababu nina pesa za kutosha, basi nitamdhibiti mwanamke yoyote yule ambaye ningekuwa naye kwenye maisha yangu. Nilichemka sana. Nikaanza rasmi kumsaka mwenza wa kuanza naye maisha yangu na kumfanya kuwa mama wa watoto wangu. Sikuchukua muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa na pesa na kila mwanamke alikuwa anahitaji ile nafasi. Nikawa nimepuuza maneno ya wahenga ya kuanza na uchumba kwanza. Pesa zikanipa kiburi na kuhisi kila jambo linawezekana. Basi nikapata mwanamke ambaye sikujua hata vizuri historia yake ya nyuma ilikuwaje, kwa sababu tu alikuwa mzuri na aliyapendezesha macho yangu, na kila alipokuwa namuona nilihisi kabisa kwamba ni mnyenyekevu na mwenye adabu mbele yangu. Sikutaka kuchelewesha mambo, nikaamua kuweka ndani haraka sana baada ya kufika kwao na kulipa kile ambacho kilihitajika. Kwa sababu kwao hakukuwa na maisha mazuri sana, nikalazimika kuwasaidia wazazi wake pamoja na ndugu zake. Karibia wote niliwafungulia biashara, kwani sikuwa na mtu mwingine wa kumsaidia kwa vile ndugu zangu nilishawatoa kwenye mahesabu. Akawa mke wangu rasmi na kuanza yale maisha ya furaha sana ambayo yalinifanya nijutie kutomjua mapema, nisijue ni kipi kipo nyuma ya ule ukuta wake ambao ulikuwa ni wa gizani, nami niliuparamia bila hata kuweza kujua vyema kwamba upoje. Miaka mitatu ya ndoa ilitusaidia kupata watoto wawili mapacha na kunifanya niwe na furaha hata mara 10 zaidi ya pale mwanzo. Basi nikaona kabisa mimi sikuwa na laana, bali ndugu zangu ndio walikuwa na laana kwa kuhisi kwamba mimi ndiye nilikuwa tatizo kwenye maisha yao, wakati tatizo walionekana kuwa wao. Nimeishi miaka 5 na yule mwanamke kwa furaha sana na kunifanya nijivunie kumpata kwenye maisha yangu, mpaka pale baada ya miaka hiyo kuisha ndipo nilikuja kuelewa kwamba ni kwa nini huwa nashauri angalau mtu uyajue mapenzi mapema, kwani unakuwa umeshaanza kuyazoea maumivu pia. Wahenga walisema hujajua mapenzi kama bado hujalia. Huenda mimi niliyajua mapenzi kwa kulia, ila sikuyajua tu, hata walionifanya nikayajua kwa maumivu walipata kile ambacho walikuwa wanastahili. Miaka yote ambayo niliishi na mke wangu alikuwa ananisaliti na mwanaume ambaye alikuwa mpenzi wake kabla ya kukutana na mimi. Kuja kwangu ulikuwa mpango wake na huyo mpenzi wake ili waweze kujinufaisha kimaisha, na baadaye mpango ambao ulikuwa mezani kwao ni kuja kuniua ili wabaki wanafaidi penzi lao kwenye mali zangu. Siku najua jambo hilo niliumia sana. Nilihisi kwamba moyo wangu ulikuwa unachomwa moto kwa hasira na uchungu mkali ambao sidhani kama kuna binadamu angeuelewa, hata kama ningemsimulia huku nikiwa nayatoa machozi kwenye macho yangu. Mtu ambaye alinifanya nikajua hayo yote ni baada ya siku moja kukutana na stori moja ya mwanaume aliyemwamini mke wake kwa miaka 20 ya kwenye ndoa, akawa anampa kila kitu. Alipoamua kuweka CCTV kamera nyumbani kwake kwa ajili ya ulinzi bila kumtaarifu mkewe, na hapo ndipo alipokuja kugundua mambo mazito ambayo yalikuwa nyuma ya mwanamke huyo. Licha ya miaka hiyo 20, kitu ambacho kilimuuma sana ni baada ya kugundua kwamba wale watoto watatu wote ambao alikuwa nao hakuwa hata mmoja ambaye alikuwa bwana yule. Yule bwana alichukua jukumu la kuua familia nzima. Nilimlaumu sana na kumwona hana utu kabisa ndani yake, kwani hata kama angefanya vile basi hakupaswa kuchukua maamuzi magumu namna ile.
Nadhani mimi ndio nilikuwa sikuwa sahihi, kwani huenda kama ningeweza kujua maumivu ambayo alikuwa anayapitia, huenda nilitakiwa kumlaumu ni mkewe. Ila jambo lile lilinipa funzo kubwa sana. Hata mimi nikaamua kuzitafuta hizo kamera na kutega kwa siri nyumbani kwangu, ili ninapokuwa kwenye biashara zangu niwe na uhakika kwamba mke wangu na wanangu na waacha kwenye mazingira ambayo ni salama kabisa. Kumbe nami nilifanya kosa kubwa sana kama alilofanya yule bwana, japo mimi niliona kwamba nilikuwa sahihi sana, kwani mara mia kupata ukweli unaoumiza kuliko uongo ambao ulikuwa na kufariji, halafu unajua kabisa kwamba ipo siku utakuumiza. Hapo ndipo nikauona ushetani wa mke wangu. Licha ya kuniigizia kwamba alikuwa ananipenda sana, licha ya kila ambacho alikuwa ananifanyia kitandani, nikajihisi mimi ndiyo mwanaume mwenye bahati zaidi ndani ya dunia hii. Kumbe yalikuwa maigizo tu. Ni bora hata angekuwa anamalizana naye huko nje. Alikuwa anaenda na mwanaume wake mpaka kwenye kitanda changu ambacho mimi na yeye tumetafutia watoto. Ndugu yangu, sikia tu mtu akiwa na kusimulia, ila isije ikakukuta ukagundua kwamba mkeo anavuliwa nguo na mwanaume mwingine. Kupitia zile kamera niliweza kugundua kwamba mwanamke yule hakuwahi kunipenda hata siku moja. Maana walikuwa wanaitumia sebule yangu kuzungumza mambo yao, huku wakijisifu kuwa majasusi wa maana, mpaka kutimiza miaka 5 wakiwa wanafanya yao na kula mali zangu bila hata mimi kujua. Wakaniita mimi ni mjinga tena fala sana nisiye na akili, maana nachonga mzinga kwa shida, halafu wajanja wanakula asali kilaini sana. Ila mimi sikuwa fala wala sikuwa mjinga, huenda walicheza na mtu ambaye siye. Bwana yule hakuwa hata na aibu. Alikuwa anafanya mapenzi na mke wangu mpaka nyuma ya maumbile, kitu ambacho hata mimi mwenye mke sikuwahi kukifanya kwa kulinda afya yangu, lakini pia ya mke wangu. Ila wao wakiwa wenyewe walikuwa na peana, ikiwa ndiyo sehemu ambayo wanaipendelea zaidi. Ni mara chache sana kunikuta kwenye ile hali kutokana na mambo ambayo nimeyapitia, ila siku ile nilitoa machozi kwenye macho yangu tena kwa uchungu sana. Niliamua kuwa mvumilivu na kuacha wafanye wanachokifanya, huku nikiwa nafanya upelelezi wangu ambayo ungenipa uhakika wa kufanya maamuzi yangu. Kwanza nilikuwa nahitaji kumjua yule bwana, na pili nilianza kuwa na wasiwasi na hata wale watoto kama walikuwa ni wa kwangu. Hilo jambo lilikuwa linaniumiza sana, kwani nilikuwa nawapenda sana na nilikuwa nahofia isije kuwa sio watoto wangu, na sijui kama nikijua itakuwaje. Baada ya kufuatilia kila kitu, niligundua kwamba watoto walikuwa wa kwangu kabisa, ila yule bwana alikuwa mpenzi wa mke wangu tangu zamani, na mara kadhaa walishawahi kuishi pamoja, ila wakatengana kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mpaka walivyonipata mimi wakaona kwamba ni wakati wao sahihi wa kutanua. Mke wangu alikuwa amemfungulia yule bwana wake biashara kubwa sana ambayo ilimfanya aishi vizuri. Pesa ambazo nilikuwa namuingiza kwenye akaunti zake, bwana yule ndio alikuwa akicheza nazo, asijue mimi nilizitoa wapi. Ila nakuhakikishia pesa ya mwanaume hailiwi. Bila kujua, nikaanza kuwafuatilia watu wote ambao walikuwa wanalijua jambo lile na wakaamua kunificha. Na hapo ndipo ilipopatikana idadi ya watu hao watano ambao niliwaua mimi mwenyewe na kunifanya nifungwe kwa kesi ya mauaji ambayo kiuhalisia ilitakiwa mimi ni nyongwe tu. Kitu cha kwanza kukifanya ilikuwa ni kuzificha pesa zangu ili zisije kuguswa na wale mafedhuli, maana nilijua kabisa ni urithi halali wa wanangu. Ila sasa ningeweza vipi kuzilinda hata kama nitafanya jambo baya? Maana kiukweli sikuwa tayari kabisa kuwasamehe. Hapo ndipo nikaamua kumshirikisha mwanasheria wangu. Zile pesa zote niliandika kama urithi kwa wanangu, ili hata kama akitokea kutokea wanangu wasije wakakosa kila kitu, kwani sikuona kama kungekuwa na mtu wa kuwajali zaidi ya kila mtu kuangalia maslahi yake binafsi. Watu hao ni mke wangu, yule bwana ambaye alikuwa anaitwa Gerard, mfanyakazi wangu wa ndani, shamba boy, pamoja na dada mke wangu aliyeitwa Nisha. Hao ndio watu watano ambao walikuwa nyuma ya huo mchezo na walikuwa wanajua kila kitu, ila wakaamua kutoniambia. Maana hata wafanyakazi wangu ambao walikuwa wapo nyumbani muda wote, akiwemo houseboy ambaye ndio alikuwa anamfungulia mpaka geti yule bwana, sijui walipewa nini mpaka wakawa hawapo tayari kuniambia ukweli. Kila nilipouliza kuhusu nyumbani waliniambia kwamba palikuwa safi kabisa, hivyo nao walihusika kwenye ule uzandiki, hawakupaswa kusamehewa.
Nilihakikisha wanangu nimewamilikisha kwanza nusu ya mali zangu, kwani kwa wakati huo walikuwa wanaishi shuleni, na kila kitu nikakihakikisha kwa wanasheria. Kisha niliwaua wale watu kwa mkono wangu mwenyewe, mmoja baada ya mmoja, na nilikuja kukamatwa nyumbani kwangu baada ya kumuua mke wangu na mpenzi wake kitandani kwangu, pamoja na wafanyakazi wangu ambao ndio nilianza nao. Nilifanya hayo baada ya kuomba msaada polisi kwa kuwapigia simu, lakini wakati polisi wanafika nyumbani walikuwa wameshachelewa, kwani nilikuwa tayari nishawaua wote pamoja na yule dada wa mke wangu ambaye nilimuua kwanza kabla ya kufika nyumbani. Hakukuwa hata na haja ya uchunguzi mkubwa sana, maana nilikiri moja kwa moja kwamba ni mimi nilihusika na nikaeleza sababu ilikuwa imenifanya mimi niwaue wote. Bado haikutosha kuniacha salama, na ndipo ikaingizwa pesa ili kupindisha sheria. Mpaka leo badala ya kuuawa bado nipo hai, ila tangu siku ile sijawahi kuona wanangu ambao wanasimamiwa na mwanasheria ambaye nilimwomba mpaka pale ambapo ningempata mtu sahihi wa kuziendesha mali zangu ili aweze kuwatunza wanangu. Anton, kama ambavyo alikuwa amemwambia Luka, alimaliza kumsimulia historia ya maisha yake kwa urefu ili kuweza kujua kwamba ni namna gani aliweza kuingizwa ndani ya jela. Dah, pole sana ndugu yangu. Sikujua kama na wewe umepitia matatizo makubwa sana namna hiyo kwenye maisha yako. Luka aliongea kwa upole kuonesha kwamba alikuwa anamwonea huruma. Kawaida tu, nishazoea kwa sasa, ila inakuwa hivyo mara nyingi. Ukikutwa na tatizo unaweza ukahisi kwamba ni wewe tu ndo ambaye umekutana na mazito kwenye maisha yako, ila kuna muda unafikia unakuja kugundua kwamba kuna watu wanakutana na mazito hata zaidi yako. Sema tu huwa wanaamua kuishi nayo moyoni. Na walimwengu huwa wanafanya makosa makubwa kulaumu tu pasipo hata kujua nini sababu ya mambo kutokea, bali huwa wanaangalia matokeo tu. Ndio maana wengi wasio na hatia ndio huwa wanalaumiwa, kwani ndio ambao huwa wanaonekana kwenye matukio. Ila ukifuatilia chanzo cha wao kuyatenda hayo, basi unaweza kukuta kabisa unaacha kuwalaumu kwenye maisha yako. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi yetu ya kusisimua. Imesimuliwa nami Hussein Omar Molito, naipatikana kwa nambari ya simu 0718975659. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe chaneli yetu ya Simulizi Club, fanya hivyo sasa. Mpaka wakati mwingine, chao.